Sorry to begin on a sad note.
Yes.
Fred.
Fred Omondi.
Yeah. Fred tunasema genuinely we had, was it Shiti?
Yes.
I think we had Shiti hapa.
We told Shiti.
And then Shiti alikuwa anatuambia story funny za Fred.
Yeah.
All the guests that have told us stories of Fred. Tunashindwa.
The hill. Who is this?
Mpaka after Shiti tulikuwa like, please put in touch, tuweke in touch na Fred. Hata alikuwa amenitumia number.
Okay.
And then unfortunately, he passed on.
It happened. Walikuwa wanakuja napiga stories zake unashangaa.
Za Fred.
Ai?
Hata 3 weeks ago, Obina alikuwa hapa.
Yeah.
Yes.
Fred.
Alikuwa anatupiga bado stories za Fred. What a character, man.
Freddy ali, he was funnier than most of us. Alafu alikuwa kila mtu ako na story yake na Fred. Any comedian or artist or musician. Freddy alikuwa amefanya vitu mob sana kwa industry. Freddy kuna siku kulikuwa na club hapa, nyinyi hamkuwa either mlikuwa mmezaliwa ama mlikuwa
Gani?
Si ni wazee.
prima.
Hebu sema jina.
Somehow tukusurprise.
Ha? Mnajua iClub?
Of course. Mimi ni Mike wa iClub, nini iClub Fred akihost.
Akios.
Oh.
Maze kuna siku nimeenda iClub maze nikapata nini? Nikapata DJ Mo, nikapata nani anaitwa aje Guardian, nikapata Daddy Owen, ati anafanya gospel edition.
Nani Fred? Sasa amepeleka hao big wig zote kwa nightclub.
Yeah, I'm like kwa club.
Si hata Yesu alisema endeni mahali sinners wako.
I'm like, niko tu hapo Daddy Owen amesema, hey, mzee noma hapa na
Eh.
Yeah.
Anapewa kitu lazima nuse before akunywe. So Fred alikuwa legend, alikuwa legend.
Amechafua meza na soda. Eh.
He used to write most of my jokes.
Yeah.
Freddy was funnier. Actually, unacheki Freddy, why? If people were to be rated, hapa Kenya tu tusitoke nje. Comedians were to be rated genuinely. Bro, ndakuwa huko number 14. Ni tu mimi niko na tu.
Umejibrand vizuri.
Na, niko na, I'm just, mimi napiga kelele mingi.
Yeah.
So, saa zingine unadhani mimi ni mfunny kumbe na shout tu. Unaget?
Uko tu kila mahali.
Na shout tu. But Freddy was funny. Alikuwa ameniandikia scripts mob sana. Hata tukiwa high school, of course alikuwa nyuma yangu. But yeye ndiye alianza kunipatia hizo ideas za stand up. You may I used to do this to funny clips. But time alikuwa anashika mic anapiga.
Stand.
I never used to know it's stand up. So alikuwa tunasema huyu KMC watu wanacheka. So tukaambia hiyo ni stand up. So then now I started ku-MC.
Mm.
But really I was doing stand up.
Mm.
Na sasa nikakuja so I was older, nikakutana na Churchill kwanza.
Mm.
When he came to Churchill, hey, Churchill akasema, we, sasa huyu alikuwa wapi? Huyu ndio tungepewa.
Oh, your time.
Yes.
Then aliingia, he was so unique na hiyo style ya kufinish mistari.
Okay, I could finish.
Yeah.
Yeah, mistari.
Yeah.
Because we hadn't seen that.
Yeah.
Yes, it was fresh.
Especially, I don't know, maybe nyinyi mlikuwa mmeona, I don't think I remember anyone mwenye, yani ni kama alikuja na new
With his new style.
Pengine Ekodida, but
style.
That's more musically, but
Music.
more music, yeah.
Yeah.
comedy, yeah.
Comedy, we hadn't seen that. Any funny top of mind stories of Fred? I feel like hip hop tuna collect stories of Fred.
Yeah.
Yeah. Any funny top of mind experiences ama stories?
So the funniest story, yeah, top of mind, the Fred ilikuwa Nyeri. I think ni Nyeri Technical. So there used to be a joke that nilikuwa napiganga ya how nini, how Kikuyu dance versus how Masais dance versus how Luos dance. You know the way, you know, vitu tu, it was a very funny joke. So at that moment in time, ndio ilikuwa joke imeshika. So tukienda any event, mpaka na hujapiga ile joke yako ya nini venye wa Kikuyu dance.
Ah.
You know, so then, so
Wait, audience wanasema ama Fred?
Freddy, ilikuwa tu amongst us, yeah?
Okay.
So now tumefika Nyeri Technical, and so Freddy usually goes first. Ni sasa si show ni yangu. So anaenda ana nini alafu nasema, hey, now. So nimejificha kwa gari.
Mm.
Kwa sababu ni mastude mazee nimejificha huko mbali. So Freddy mazee kumbe ameenda, amepiga hiyo joke.
Na hiyo ndio ulikuwa umepanga kupiga.
And it's a very long joke. So the embarrassing part, it's not a short joke. It's like a 10-minute joke.
Wait, na kukuambia.
So Freddy amepiga hii joke. Akakimbia kuniita, kuniletea mic. Akanipea. Nikatoka. Kufika pale mazee, nimeingia na kapungala nini.
Yeah.
Ai, mazee watu wacheki. And apart from kutocheka, wananipatia ile weird look like, you know that look?
Ile Yeah.
Unarudia joke.
Amepiga tu joke saa hii. Ai, nashangaa. Sasa hivi Fred alikuwa ameenda wapi? Akafuta nipe mic, tena alikuwa ameenda kwa loo huko. Akarudi mbio akachukua mic akasema, "Ah, hiyo joke nimepiga." So at least akanisave, ikakuwa funny.
Akakusave. Eh.
Hiyo joke nimepiga. Mimi pia nikaita into a joke nasema, no wonder mcheki. No wonder mcheki. Mimi ni mfani sijui nini, but that was very, now it's funny.
Ah, that's crazy.
At the time.
You know it's funny, but you know moment moja maze after hapo tukaanza kuelewana. Bro, usipige joke yangu.
Yeah. Material yangu ni material yangu.
Eh, maze.
We enjoy tu mimi nikipiga.
Eh, usipige joke yangu.
Yeah. Was that a common thing? Because imagine days when social media was haikuwa a popular thing.
Yes.
Unajua saizi tukikuja show ya Eric wase maybe wana record nini.
Yeah.
Hata nikienda online I'm sure I can get so many clips of Eric performing. Zenye maybe hata huja upload. So before hii social media kuwa an actual thing, hiyo story ya msee kupiga joke ya msee was that a thing?
Ah, it was the in thing. Hi bro, when someone's on stage, you have to listen. Ilifika mahali mazee sasa mi niko na rehearse huko Kitisuru. Wewe, Ticha Wanjiku na rehearse huko Nyali.
Eh.
Hata mtu akikuja karibu unanyamaza. Ni aje sema. Juu sasa ilifika mahali sasa Churchill Live imeshika. Lazima urehearse kwa kona yako.
You have to be, yeah.
Mtu akisikia joke yako na anaenda mbele yako, ataipiga.
What?
Bila kukwambia.
Eh.